Chipudenga anakuja. Na nimemwambia mara mingi akuje, hataki kukuja. So wacha tuone leo. Leo nataka nimprank kidogo. Chibudi Chipudenga. How are you?
Uko fine.
Aha.
Yeah.
Uko fiti?
Niko fiti.
Ah, sio picha, sio picha.
Oh.
Hii ni simu nashika tu hivi.
Oh.
Eh.
Gote.
Shida ni nini msanii bwana?
Juzi.
Eh.
Juzi nilikuwa na post manguo.
Msanii nilikwambia ukam au kukam.
Mm. Eh.
Sasa kwanza nijione hapa hivi.
Eh.
Nilikwambia ukam au kukam.
Siku kama.
Kulikuwa aje sasa?
Sasa ni ile bro, si kubaya.
Mhm.
Ile msanii lazima ang'are.
Mm. Ongea yako na sauti kidogo. Mm.
Najua bro msanii. Najua bro Shadow Boy.
Mm.
Msanii lazima ang'are, msanii lazima ang'are najua mimi.
Sasa kitu yenye iko msanii,
Eh.
mimi
Eh.
sasa kuna sasa we nilikuambia siku ile ukuje, kesho yake hujakuja, leo tena hujakuja.
Eh. Eh.
So we umeamua aje?
Mimi.
Mhm.
Mimi
Ulienda town, si ndio?
nilienda town.
Na mbona ukaenda town? Ah, we tokeni hapa, tokeni. Tokeni, tokeni, tokeni. Kila mtu ajipee shughuli hapa.
Eh.
Ulienda town, si ndio?
Eh, nilienda town bro. Eh.
Sasa wacha kwanza nisimame hapa hivi.
Eh.
We Chipudenga, we endeni bwana. Kila mtu ajipee shughuli. We fanya shughuli yako. Kila mtu afanye shughuli yake. Msanii,
Eh.
wewe nilikuambia ukam, kuna vitu nilikuwa nimekuambia ninafaa tu record.
Eh.
Wewe hujakuja. Kwa nini?
Eh. Eh, lakini bro nataka unisamee tu.
Kwa sababu unaona leo nikikwambia saa hii, nikikwambia kesho kuja au kuji kesho, au kuji kesho kutwa, unakuja kesho ingine.
Eh. Mm.
Kunaenda aje?
Hapo hivi hapo naona hapo hivi.
Mm.
Mimi hata nimefanya mbaya hata.
Kwa sababu mimi nakwambianga kila siku.
Eh.
Ukitaka ufanye kitu, ukuje unipate ama uniambie.
Eh.
Kama huwezi kuja, tumeelewana vizuri msanii.
Eh.
Kuna project inafaa tufanye na itafuatanisha masiku.
Eh.
Ama mimi nakukosea?
Haujanikosea hapana, hujanikosea.
Mm. Mm.
Hujanikosea bro.
Mm.
Hujanikosea, mimi ni mimi peke yangu, mimi tu. Mimi si kuomba ruhusa wewe.
Mm.
Eh.
Kwa sababu ama nikupatie kama miezi 2 uende upumzike, utembee, ukimaliza urudi sasa.
Eh. Hapana.
Eh.
Eh. Iseme hiyo.
Mm.
Eh.
Kwa sababu wewe utii masharti yenye mimi nakwambia.
Ah, eh. Eh. Eh.
Saizi nikikuambia ukuje, kuna vitu unajua saizi internet ukipata chance kama saizi una trend ama unafanya kitu mzuri, lazima uwako neat, lazima upambane nayo ndio kesho yake ikuwe mzuri.
Eh. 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 Eh.
Au mafans wenye wako hapa saizi ni mafans watakuwa na kwa muda fulani wakiangalia you are not serious watapotea.
Mm. Eh.
Unaelewa?
Eh.
Na wanasemanga sanaa ni kama graph.
Eh.
Inapanda na inashuka.
Eh.
Kama hii chance yako saizi ya wewe umepata chance ya kufaulu. Unasikia?
Eh.
Umepata chance ya kuwa na ile sensation yenye watu wanakupatia attention.
Eh.
Attention.
Eh.
Msanii, kuwa serious.
Eh. Mimi niko serious.
Kwa sababu mimi nakuambia ukuje kesho au kuji kesho, unaruka, unakuja kesho kutwa, unakuja kesho, unakuja.
Eh, eh kabisa. Eh.
Si unaona hata saizi niko busy. Si unaona niko na fanya fanya kazi kidogo hapa.
Sasa nimeona, sasa nimekuona niko busy.
Mm?
Sasa nimekuona eh.
Sasa ndio mimi nashindwa msanii. Umeamua aje kwa hii muziki? Nataka uniambie.
Kwa muziki nimeamua.
Mhm.
Nashukuru Mungu.
Tusonge pale, tusonge pale kwanza kwa sababu msanii mimi nimekasirika leo.
Mm. Mm. Eh.
Leo mimi nimejam.
Eh.
Na mimi leo kuja hapa, kuja hapa tu.
Mm.
Mhm. Pale watu wanakuona vizuri.
Mm.
So mimi sijafurahia leo vile mambo imekuwa.
Eh.
Kwa sababu mimi saizi niko tunajaribu kuangalia ni kitu gani tutafanya na wewe na msanii, kwa sababu wewe ni mtu unafanya vizuri.
Eh. Kabisa. Eh. Eh.
So mimi nikiona wewe ukiniambia unazunguka, mimi msanii hata ukikuja ama mimi si nikiona kitu nakupatia.
Mm. Mm. Unanipatianga.
Mimi nakuachanga bure.
Hapana.
Na mbona usikuje kwanza?
Lakini
Kwa sababu acha nikwambie msanii, hata kama unatembea ukirap kwa town ama wapi, hiyo chance ambayo unatumia kurap tao, unaona?
mm. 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 Mm.
Hiyo chance yenye unatumia kurap tao na hiyo chance yenye unatumia utarapia watu mpaka watu watakuchoka.
Mm. Kabisa.
Unaelewa?
Eh.
Na itakuwa ni mbaya.
Eh.
Tengeneza brand yako, siku zijazo utakuwa pahali penye au utakuwa una struggle kufanya.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
Kitu yenye mimi nakupea tu advice.
Hata hivyo. Hata hivyo naona hata mimi sijakasirika, hata mimi nimesema nimekuomba msamaha. Pole, mimi nimesema. Ile kina ile ukiniambia hata kesho nitakuja.
Kwa sababu most of the time nakuambianga msanii kuja kuja kuja, wewe ukuji. Mimi sometimes nakuaga na schedule yangu. Kama kesho nitakuwa free nitakwambia msanii kuja kesho. Siku fulani nikiwa free nitakwambia kuja. But wewe haukuji. What is the problem?
Lakini problem. Najua
Sema shida zako msanii.
Mimi kitu yenye iko mimi nisamee. Nimejua naenda natokanga hapa. Jana nilikuwa nataka nikuje, kitu kaniambia niingie tao.
Ndio nakwambia msanii, utaingia tao ndio. But utaingia tao mpaka utasahaulika. Watu ambao unawaimbia leo ni hao watu tu ndio watakuja wakufanya nini? Watakuja wakuache.
Waniwache.
Unaona? Utaimbia watu mpaka watachoka. Tengeneza brand yako. Vile mimi nakurekodi hivi, mimi nakutengenezea brand.
Umesema mzuri.
Unaelewa? The more unaendelea kupata followers wengi, the more wewe maisha yako itaenda itakuwa mzuri in future. Unaona? Lakini ukisema saizi uende tao every day ni mbaya.
Kabisa.
Kwa sababu most of the time wewe unaenda tao, mimi ndio nalaumiwa. Wanasema mimi natumia huyu jamaa kwa sababu wewe unaenda tu tao ni kama unahangaika, unazunguka zunguka tu unarudi. Si ni ukweli?
Ni ukweli hapo.
Hmm?
Ni ukweli.
Ama mimi niko na makosa?
Mimi kuna makosa mimi peke yangu. Lakini hii nitakurekebisha.
Ama kama unaona mimi ni mbaya kuwa maneja wako ama kuona nini, unaweza sema ukasema maybe hatuendani hivi na hivi, mimi naona nikishuka.
Sijakataa. Sijakataa kuwa meneja yangu, lakini mimi nashukuru sana. Meneja yangu kitu nafanya mzuri. Jisema kwa hiyo roho. Lakini mimi bado mimi nakupenda, wewe ni rafiki yangu. Nataka niteseke lakini tarekebisha.
Rekebisha kwa sababu msanii, tumekuwa na plans mingi yenye tunataka tufanye.
Kabisa.
Lakini sasa wewe unazunguka huku huku huku. Sasa hiyo chances za kufanya inakuwa ngumu. Mimi napata challenges sana. Mimi kama kufanya project ambayo tunapanga panga kama kufanya ma studios manini inakuwa ngumu kwa sababu wewe uturn up haupatikani.
Sasa kitu yenye iko itapatikana. Sasa kitu yenye iko leo ni ahidi, hiyo siku nyingine ukifanya makosa hivi najua nikifanya makosa nitakuwa nakuja kila siku.
Kwa sababu sio hata kila siku mimi nakwambia ukuje. Mimi siku yenye niko free nikikwambia ukuje, kama kesho niko free, wewe ukuje hiyo kesho. Siku yenye mimi sasa siko free, wewe ndio unakuja. Na hiyo schedule huwa tunakuaga tumepanga na tunataka ufanye kitu mzuri.
Kabisa.
Unaona?
Hata mimi naona kitu yenye
Mimi sitaki ukihangaika tao. Tao is not your future.
Hata mimi naona hivyo, hata mimi naona.
Unaona? Tao sio future yako. Wewe ni mtu uko na sensation vizuri, wewe ni mtu mwenye Mungu amekubariki, umepata wafans wazuri ambao wanakusupport, wanawatch vitu zako. Usichezee talent yako msanii.
Kabisa, umesema mzuri hapo.
Usichezee. Wewe sio wa tao. Na huwezi ishi kwa kuenda tao kila siku.
Kabisa.
Fanya kitu ingine different na ukuwe mtu tofauti. Kwa hii maisha tao imekusaidia na nini? Tao mtu anakupatia 10 bob, anakupatia 20 ngapi?
20,
Lakini kuja fanya content yako yenye itakuundia brand, hata maybe siku moja utakuwa brand ambassador wa kitu fulani. Utapata maybe my endorsement kidogo. Unaona? Mungu atakuinua na hiyo. Sasa jaribu kubalance, usiende tao sana.
Kabisa.
Unaona? Ukienda tao sana, mimi jina yangu inaharibika.
Hata mimi
Watu wanasema unateseka, na in real sense mimi msanii tumeshaipitana.
Hapana, hajaipita na wewe. Lakini nimekuomba msamaha, mimi nisamee. Mimi sijasema ati kukosana mimi. Hapana. Mimi ni ile kuchanganyikiwa yani. Kuchanganyikiwa, lakini mimi nisamee. Mimi sitaki nikose manager yani. Nakushukuru sana kwa kazi yangu na yeye. Lakini pole, nimekuacha nikupigie magoti.
Usinipigie magoti. Mimi msanii hata sio kusamea, lakini ni ile kukujaribu kukuelezea kitu yenye itakufunza vile maisha inafaa ikue. Saizi ukiwa kwa anything yenye mtu anafanya, jaribu kukua punctual. Yaani kuwa mtu wa kutokea ndio ionekane. Unajua hata Mungu anabariki bidii yako.
Kabisa.
Ukikuwa na bidii ya kufanya vitu kama videos, unafanya nini, unafanya nini, Mungu atainua, atapitia hapo kwa kukuinua. Unaona? Na tumeanza kuona dalili ya wewe kukuinuka kwa hii maisha.
So wewe usitumie chance yako kwa kuharibu ukienda labda tao, ukienda wapi. Ndio utaenda tao, mimi sikukatazi kwenda tao. But most of the time jaribu ku take time. Time yenye mimi nakwambia ukuje, ukuje tufanye kitu yenye itakuwa positive na ni kitu yenye watakupea utapata chance zaidi kwa hii maisha.
Sawa, hata mimi naona hiyo ni bro, nisamee, Mungu akubariki. Mungu anisamee, lakini nisamee. Mimi sitaki, wewe ni meneja yangu, mimi nakupenda sana. Ukiniacha mimi nitateseka. Hakuna mwingine, wewe unanisaidia.
Sasa msanii, wewe tumetoka na wewe mbali na mimi nimekusamea. Na wewe mimi nakuombea Mungu utakuwa sawa na everything yenye unafanya, kuwa na imani na Uendelee vizuri.
Mungu.
Ama vipi?
Hapa ni mzuri.
Imekuwa prank msanii.
Oh, prank.
Ni prank. Nilikuwa nakudanganya. Lakini ni real. Ni real, najaribu kukuambia usikuange unapotea sana, sawa?
Hata mimi naona ni kweli.
Lakini sasa nimejifanya nimekasirika ndio nione vile msanii atareact.
Kabisa. Mimi siwezi kuacha bana. Wewe jamaa tumetoka naye mbali.
Lakini sasa usipotee sana.
Sitapotea sana.
Kuwa mtu mzuri na Mungu akubariki na Mungu
akubariki aniinue.
Sasa kwa hiyo story si uniombee sasa msanii.
Mungu, nimekuja mbele zako, naombea marafiki yangu Shadow Boy, Mungu aniache pepo yenye na kuza msanii chipukizi shindwa kwa jina Yesu. Mungu msaidie Shadow Boy, Shadow Boy, shetani itashindwa. Pepo yenye wanasema jamaa msanii chipukizi, msanii chipukizi, Mungu nibariki manager yangu, Mungu abariki Director Pacrofa, Mungu abariki Shadow. Amen.
Amen.
Thank you very much.
Thank you very much msanii chipukizi. Leo umenitembelea na mimi nafurahi sana.
Amen.
Naona leo hata umepiga luku. Luku imeweza.
Ile luku. Ile luku imeweza hii.
Luku imeweza.
Lakini pole manager yangu, Mungu akubariki, pole nimekuomba.
Si ati ukuje kila siku lakini time yenye nakwambia ukuje ukuje. Sawa.
Yenyewe mimi nimesema mzuri.
Ukuje. Nikikwambia kama ni kesho, kuja kesho kwa sababu hiyo time yenye niko nayo, maybe sometimes sitakuwa na hiyo time.
Kabisa.
Unaona? Kwa sababu nilikuwa nakwambia ama nikupatie miezi 2 utembee. Utembee kabisa mpaka utosheke. Nikuachie miezi 2 utembee.
Hapana, hapana. Mimi nataka miezi 2 ni mbili na mimi na train sana. Nisamee, mimi nitakuwa nakuja kila hali yenye ukiniambia leo nikuje nakuja, lakini nisamee. Miezi 2 ni mbali sana. Wewe ni manager yangu, wewe ni msanii, hata wewe ni msanii mkubwa, Mungu akubariki. Unajua sisi tumetoka mbali bro.
Leo ni siku gani?
Leo ni Friday.
Leo ni Friday. Kesho ni Saturday. Okay. Sawa. Saturday Usijali, niko na surprise yako.
Sunday.
Hiyo lazima watu wataona. Sawa?
Sunday.
Wewe usijali, Nimeuliza tu siku.
Sawa. Kabisa, sawa.
Niko na surprise yako.
Thank you, thank you very much.
Hiyo sasa sitakuonyesha mpaka napanga siku ya kukustua tu.
Thank you very much.
Hiyo ni surprise yako kama wewe, mimi nimefurahia venye tumefanya na wewe kazi.
Kabisa.
Hata kama maisha ni ngumu, lakini bado tunapambana.
Maisha ni kwa pole, pole Shadow Boy. Pole mimi, pole, pole meneja yangu, pole.
Sawa, sawa, msanii.
Najua mtu anakosanga tu anachapwa na kiboko.
Sawa msanii. Good, ambia watu mafans wako wa subscribe na ensure ku like the video.
Mafans wangu wa Msanii Chipukizi, unaenda YouTube, unaenda search Msanii Chipukizi, una sacrifice hapo, una like hapo Facebook Msanii Chipukizi, YouTube Msanii Chipukizi. YouTube una sacrifice, unaongeza ma like hapo Msanii Chipukizi. Alafu tena unaingia hapo kwa na Msanii Chipukizi, ndio Shadow Boy ni Msanii Chipukizi, unaenda kufollow Shadow Boy.
Ensure to follow my YouTube channel inaitwa Shadow 254.
Una Shadow manager, Manager yangu Shadow Boy 254, mtoa ngoma nyingine kali.
Manager Msanii Chipukizi. Thank you very much guys.
Thank you very much na
Thank you for your time. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwa na nyinyi.
Akuwe na nyinyi.
Amina.
Thank you very much.
Bye bye.